Serikali imesikia kilio cha wananchi kuhusu ukali wa maisha unaotokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa mbalimbali. Katika mwaka ujao wa fedha unaoanza Julai mwaka huu, tutachukua hatua mbalimbali za kikodi kuweka ahueni kwa wananchi. Hata hivyo, kutoa nafuu kutokana na kasi ya kupanda kwa bei za mafuta hakuwezi kusubiri hadi mwaka ujao wa fedha. Nimeamua kwa hiyo wananchi waanze kupata nafuu hiyo kuanzia tarehe 1 Juni mwaka huu. Nimeelekeza kwamba serikali tujibane na tujinyime ili kupata fedha kutoka katika matumizi ya kawaida ya serikali ili ziende kutoa nafuu katika bei za mafuta kwenye kipindi kuelekea mwaka mpya wa fedha. Pia nimemwelekeza Waziri wa Nishati aende kufafanua zaidi hatua hii na hatua nyingine ambazo serikali inatarajia kuzichukua ili kukabiliana na janga hili. Kama bunge lilivyotaka, kesho Waziri wa Nishati atatoa maelezo hayo. Vile vile hatua zaidi za kikodi zitatangazwa na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali mwezi ujao. Wakati huo huo, ni muhimu pia kutambua kwamba yapo matukio ya kidunia yanayosababisha bei kupanda yaliyo nje ya uwezo wetu. Jambo muhimu hata zaidi ya bei ni upatikanaji wa mafuta yenyewe. Bahati nzuri, nchi yetu imefanya kazi nzuri kuhakikisha haijakaukiwa na mafuta kama tunavyoona kwenye nchi nyingine. Mwisho kabisa, nawapa pole Watanzania wenzangu na wananchi wote kwa kadhia hii iliyojitokeza.